Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Msanii Alikiba bana aliamua kuwajibu Sallam SK pamoja na Babu Tale kama alivyofanya Harmonize kuweza kuwajibu baada ya kuwa ametoa listi zao za wasanii kwamba ambao ni bora wa mwaka 2022. Listi ambazo wanasema kwamba si official kwa sababu ni mtazamo wa mtu mmoja mmoja. Alikiba yeye aliamua kuwajibu, ameamua asikae kimya kwa sababu Harmonize pia aliweza kuweka nafasi ya 10 na Sallam SK, lakini akiweka nafasi ya 7 na Babu Tale. Na yeye Alikiba bana aliamua kuwajibu sasa baada ya kuona kwamba sasa watu wanakoelekea sio vizuri. Unamkaje tu asubuhi na kuanza kuniweka na mara nafasi ya 5, mara nafasi ya 6, kiaje yani mimi we ni nani? Umetumia vigezo gani kuweza kuniweka kwenye nafasi hiyo? Lakini Mange Kimambi pia nimetoka kuwaletea habari kwamba yeye Mange Kimambi aliweza kutoa listi yake na akasema kwamba Alikiba namba 1, namba 2 ni Zuchu, vitu kama hivyo. Nadhani nimetoka kusogezea hiyo taarifa ya kwake Mange Kimambi akitoa listi yake ya wasanii wake bora wa mwaka 2022. Alikiba akiwa nafasi ya kwanza, Zuchu nafasi ya pili, Jay Melody ya tatu, ya nne Harmonize na Nandy nafasi ya 5. Lakini Alikiba yeye alikuja kuwavaa hawa mameneja wa Harmonize, sorry, mameneja wa Mondi kwa kusema hivi. Listi ambayo ya kwanza ilikuwa ni ya Babu Tale, Alikiba akiwa nafasi ya 7, lakini listi ya kwanza ilikuwa ni ya Sallam SK, Alikiba akiwa nafasi ya 7, lakini listi ya pili ilikuwa ni ya Babu Tale akimweka Alikiba kwenye listi hapa ya Alikiba. Alikiba hakuwekwa kwa Babu Tale, Alikiba hakuwepo. Wa kwanza alikuwa ni Mondi, wa pili Zuchu, wa tatu Mbosso, 4 Nandy, 5 Rayvanny, 6 Marioo, 7 Harmonize, 8 Jux, alafu 9 Jay Melody, alafu 10 alikuwa ni Lavalava. Alikiba kwa Babu Tale hakuwepo. Kwa hiyo manake Alikiba ameiona hiyo listi akasema okay, ngoja niwatolee uvivu. Alikiba alikuja akasema kwamba I think mmeshajulikana kama ni lazima mchokonolewe ndio mfunction. Nadhani mmeshajulikana kwamba nyie mpaka mchokonolewe ndio mfanye kazi ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia Njomba Kimbulu asiwachokonoe maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya Njomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri for your Afrika ka emoji fulani hivi. Kwa maana yake alikuwa anataka kumwambia Njomba Kimbulu asiwachokonoe, na hisi alikuwa ni Harmonize, kwamba alitaka kumwambia Harmonize asiwachokonoe, lakini akawachokonoa, maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya Njomba hawajawagundua, ila mimi nawajua vizuri mno. Kwa maana yake Harmonize kuwajibu vile aliwaboost kwa namna moja au nyingine. Anasema sisumbuki tena kwa sababu mimi nawajua vizuri mno. Najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king. King wenu tena, maana msije mkasema wa polini wakati ni wewe ndio wa polini. Tena mmekaa kikao mkujadili na kurank wasanii. Who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa marengo mnayoyataka. Have a nice show. Maisha yaendelee. Kwa baada ya kusema hivyo, akasema kwamba Alikiba amewatolea uvivu Sallam SK na Babu Tale baada ya kutoa listi zao za wasanii bora mwaka 2022. Sasa kwa hiyo Njomba Kimbulu ndo yule Konde Boy au ni nani jamani? Mbona mimi sielewi. Alikiba ni mchokozi sana kwa kweli. Njomba Kimbulu ndo Harmonize. Wasema kwamba chama cha wasoma comment wanasema kwamba huyu naye kujitia tu, kwani katajwa wapi hapo? Kwani lazima kila mtu akubali. Sauti anayo nzuri sawa, anaimba vizuri, lakini sasa nyota hauna mzee. Usitafute kiki nayo kupitia Sallam SK na Babu Tale, mjinga wewe. Wanasema kwamba mimi nachokiamini hata Zabibu Kiba naye angetoa mtazamo wake kama Tale na Sallam SK. Siamini kama Abdu Kiba, Tom na yule mwenye sauti ndogo wangeonekana kwenye listi ya wasanii bora wa mwaka 2022. Sidhani. Kwa sababu mbona mjomba Kimbulu tena, ila King Kiba akija lazima aje na maneno yake ya kipekee. Wasema waliomchokoza Alikiba watajua wenyewe. Sasa anaanza kuleta listi zake na kuanza kutukana. Wasema King ni moja tu, wengine ni vimbulu tu kama alivyosema yeye.
Wasema DJ niletee Diamond na Deep mkononi. Wasema Lava Lava jamani, mbona haonekani? Wasema kwamba msanii wangu nayemkubali wa muda wote ambaye mziki wake ndo nausikiliza zaidi kuliko msanii yeyote. Wasema Sallam SK Babu Tale nampenda kiki, wapenda kiki kwenye mambo yenu, mmekomeshwa kabisa na Alikiba. Alikiba hataki shobo na watu kama nyie. Wasema tena wamkome kwenye upuzi wao wajinga hawa. Wasema kwamba tatizo la Alikiba anadharau sana na ndio maana hafanikiwi tena kimziki na kamwe hatofanikiwa kwa majungu yake. Anajikuta ni special sana lakini hana uspecial wowote. Wasema King Kiba amechafukwa, hataki mazoea, halafu anakwambia alitamani sana kumwambia njomba kuwa asiwajibu wale jamaa, maana kuna kitu wanakitafuta, lakini njomba Chumali Harmonize hakusikia, ikabidi ajibu, kumbe anawapa kiki hawa watu. Wasa kwamba huyo mjomba Kimbulu ndo kakupokonya uking. Huyo huyo ambaye unamuita mjomba Kimbulu amekupokonya uking. Wasema sasa kama hujafanya ngoma za kuweka kwenye listi majungu ya nini brother? Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia kabisa. Wasema kwamba mjomba Kimbulu ndo nani jamani, nataka nimjue. Atakuwa ni Konde Boy kwa sababu Harmonize ndo aliweza kuwajibu kina Sallam SK. Wasema kwamba ndio tatizo la wasanii wa Bongo, kwani Sallam SK Babu Tale ni wa kwanza duniani kutoa listi ya wasanii wanaowakubali. Mbona Obama na marais wengine viongozi wanatoa listi ya wasanii wanaowapenda na hatuoni fujo kama hizi? Alikiba katajwa tu kwamba nafasi ya 7 na Sallam SK, halafu Babu Tale kushindwa kumtaja anajisikia vibaya. Anaumia nini? Ni mtazamo wa mtu moja moja. Hao hawatoi tuzo yoyote. Wewe acha kuwa na roho ya hivyo, usikunje wala kuchukia. Unachukia nini sasa vitu vya kawaida kama hivi? Wasema kwamba hapa Kiba anachokifanya ni kupromoti Konde bila kujijua, maana jina alilotoa ndio lina trend kuliko ujumbe alouandika. Alikiba hana akili, anafikiria ujinga ujinga tu. Wasema kwamba jamaa sasa hivi mbona kama anataka kulazimisha mtu apange listi anayoitaka yeye jamani. Wasema hao nao tumeshawachoka. Alikiba umefanya vizuri mno kuwajibu, maana wanakira. Wasema yani Alikiba ndio msanii mbovu katika historia, anatembelea nyota ya Diamond, hana nuru na mafanikio kwa roho mbaya alionayo inamsumbua, atachelewa sana kufikia mafanikio yake. Kenge huyu. Wanasema kwamba hizo mambo za kutoa listi wamwachie Obama tu, hao wengine wakekwa kutulia na vielele vyao hivi, tumeshawachoka kenge maji hawa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na kusema ndio nika subscribe, itatokea alama kengele, gusa mara moja hapo nakuwa umeturn on notification kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.